Ubinafsi ni adui wa utu wako. Mke unayefanya kazi ya ajira, unafanya biashara, Mungu anakubariki kwa namna fulani kimafanikio hayo ya kiuchumi, lakini unamwachia mume wako kushughulikia matumizi yote pale nyumbani, wewe hugusi chochote, unasema hela yako ni yako na ya kwake ni ya familia. Hicho ni kiwango wazi kabisa kwamba ni kiwango cha ubinafsi ambacho kwenye jamii yetu kinachukuliwa kwamba kana kwamba ni kitu cha kawaida. Au kuamua kutozalisha mali kwa kusudi tu ili kumwachia mwenza wako yeye ndo awe anahangaika na majukumu yote. Unaamua tu mimi sifanyi juhudi yote kuzalisha mali, sitaki kufanya chochote. Nimekutana siku moja na binti ambaye alikuwa ananieleza jinsi ambavyo alikuwa ameanza mradi fulani wa biashara, anauza nguo za aina mbalimbali. Sasa siku moja mume wake akachukua mafuta, alikuwa anatoka sehemu ambayo wanauza mafuta ya kula, mafuta ya alizeti. Akaja nayo akayaweka pale dukani ili yale mafuta yawe yanauzwa pale pia ipatikane faida. Akayaacha mafuta dukani, yakauzwa yale mafuta. Yalipoisha, huyu mume wake akaenda akamwambia binti aliyekuwa anauza pale kwenye hilo duka, akamwambia hela iliyouzwa kutoka kwenye haya mafuta iko wapi? Yule binti akampatia ile hela, yule mwanamume akachukua ile hela yote akaondoka nayo. Siku nyingine tena mwanamume akaleta mafuta ya alizeti, mume wake akaleta mafuta ya alizeti pale dukani. Baada hapo yule mwanamke ananiambia alifunga lile duka. Alifunga kaachana nalo. Anasema kwa nini yeye analeta mafuta ya alizeti hapo alafu anaondoka na hela yote, badala ya kuangalia kwamba hiyo hela iwe kwa faida ya familia itumike vizuri. Yeye kabeba yote kaondoka nayo, akaamua kufunga na lile duka lenyewe. Kwa sababu hicho kitu kimemuudhi mume wake, ameweka pale mafuta, alivyouza mwanaume kachukua ile hela yote. Sasa mimi siungi mkono kwamba mwanaume awe ni mtu wa kuchukua hela yote kutotunza familia yake, siungi mkono. Lakini pia kitendo cha mwanamke kufunga lile duka kwa sababu tu huyu mwanamume anachukua hela na anapata faida fulani kutoka kwenye ile duka, kafunga kabisa. Kwa hiyo ni kiwango fulani cha ubinafsi. Sizalishi mali, niko tayari hata mimi nisipate faida, tupoteze tu, huyu mwanamume aendelee yeye kuhakikisha kwamba anahangaika na majukumu yote. Au kuna habari tu ambayo wakati mwingine tunaisikia inaongelewa, habari ya mwanamke kupendeza, kwamba mwanamke unatakiwa kupendeza. Sasa kama mwanamke unatakiwa kupendeza ni kitu kizuri, tena ni kitu muhimu sana. Tena mwanamke kupendeza ni kitu cha msingi sana katika mahusiano ya ndoa, kwa sababu mwanamke ameumbiwa kupendeza. Lakini kama kupendeza kwako hakujali mume wako ana hali gani, ana hela hana, wewe lazima upate hela unayohitaji wewe. Mwanamume ana mshahara 250,000, mle hapo nyumbani kila kitu unataka ukasuke nywele ya 100,000 na siku kadhaa unataka kufumua usuke nyingine. Hicho kinaweza kuwa pia ni kiwango cha ubinafsi ambacho kinaweza kuwa na madhara. Au unapendeza lakini unakuwa na huyu mwanaume ambaye anafikia mahali anashindwa kujiangalia yeye mwenyewe, apendezi kabisa, anachakaa. Kama wewe unapendeza na hujali mwenzako anaonekanaje, hujali kupendeza kwako kuna madhara gani kwa mwenzako, mume wako, ile ni kiwango pia cha ubinafsi ambacho kinaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo hapa nisisitize, mwanamke kupendeza ni muhimu sana. Hakikisha unapendeza kwa sababu wanaume wanapenda kwa kutazama. Kwa hiyo ni muhimu sana upendeze. Lakini unapopendeza usisahau kumjali mume wako pia. Ni vizuri kuangalia kwamba mimi nimependeza, je, yeye anapendeza au anachakaa? Hayo ni mambo machache ambayo nimechukua ndani ya ndoa ambayo yanatokea sana kwenye jamii zetu na yanaonekana kana kwamba ni ya kawaida. Na hapa mimi ninazungumzia somo hili kwa ajili ya wanawake. Lakini uko ubinafsi mkubwa sana unaofanyika upande wa wanaume. Kwa mfano, kesi nyingi nilizokutana nazo ni kesi za wanaume ambao wanakwenda kuwa na mahusiano nje ya ndoa, wanageuka mwiba na maumivu makubwa kwa wake zao. Wakati huo huyu mwanaume anakwenda kuwa na mahusiano mengine huko nje. Ni wazi ni ubinafsi wa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tendo analolifanya anajua za mwizi ni 40, siku moja inaweza kagundulika. Japo ukiongea na wengi wanasema sikutegemea mke wangu angejua. Lakini hakuna kitu unaweza kufanya ikawa siri ya mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya kinakuwa ni na ubinafsi wa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba mke wake anapokuja kugundua yanakuwa ni maumivu yaliyopitiliza. Ni ubinafsi wa kiwango kingine. Lakini wako wanaume ambao pia si watunzaji wa familia zao. Hayo yote ni aina ya ubinafsi ambayo ni uharibifu katikati ya mahusiano. Sasa mambo kama haya yanatokea mara nyingi mpaka kana kwamba tunaona kama ni mambo ya kawaida. Lakini kumbe ni hali ile ile ya ubinafsi ambao ni adui wa ubinadamu wetu, ni adui wa utu wetu. Ni hali ile ile ambayo inapunguza utu wetu, inapunguza ubinadamu wetu. Ni hali ile ile ambayo inakula kwenye kitu cha msingi ambacho Mungu ametuumbia kama binadamu.
Kitu cha kupendana na kuthaminiana. Lakini yapo mazingira mengine ambayo ni tofauti na mazingira ya ndani ya ndoa. Yako mazingira ya jinsi ambavyo tunakutana na wafanyabiashara. Unafuga ng'ombe, unamchoma ng'ombe dawa ambayo unajua kesho maziwa yanatakiwa yasiuzwe, lakini unakamua maziwa unamuuzia mtu. Ni ubinafsi, unafikiria tu ile pesa, ufikirii maisha ya mtu mwingine. Tena wakati mwingi maziwa yananunuliwa kwa ajili ya watoto. Mtoto mdogo anakwenda kupewa maziwa ambayo yana sumu ya dawa ya chanjo ambayo umemchoma ng'ombe. Unalima mboga za majani, unapuliza dawa leo, unajua zinatakiwa zikae siku kadhaa, wakati mwingi huwa ni siku 5, siku 7 kabla mboga haijachumwa kuuzwa. Unachuma mboga unakwenda kuuzia binadamu wengine wale. Unaangalia pesa yako, huangalii thamani ya utu wa mtu mwingine. Kitu kile kile ambacho ni ubinafsi, ambacho kinaondoa thamani ya utu ndani yangu, thamani ya utu ndani yako. Lakini kuna wizi majumbani, kwenye biashara, kuna kufoji risiti kwenye maofisi ili kuomba posho zaidi, ili kukuza gharama za bidhaa ambazo yamkini zimenunuliwa kwa gharama ndogo. Kuna habari ya rushwa, kuna habari ya kuongeza bei za bidhaa ambazo zimenunuliwa katika tu kuangalia jinsi gani mtu anajiongezea faida mwenyewe. Kuna habari ya utoaji na upokeaji wa rushwa. Lakini kuna habari ya uuzaji wa bidhaa. Watu wanauza vitu, wanauza ulezi wametia mchanga, uza mchele wametia mchanga. Yaani ukinunua kilo moja ya ulezi, robo ya ile kilo moja ni mchanga umeongezewa mle ndani, ili mradi tu mtu anaangalia ni jinsi gani yeye ataongeza kiasi fulani cha pesa. Hayo yote ni viwango vya ubinafsi ambavyo vipo katikati ya jamii yetu, na inafika mahali tunaviangalia kana kwamba ni vitu vya kawaida. Watu kuharibu mizani. Mzani unaenda kununua nyama, unafikiri umenunua kilo, kumbe ina upungufu wa kilo 0 point kadhaa pale. Kidogo imepungua. Kipimo inaona imepungua 0 point ngapi? Point 2, point 3, point 5 ya kakilo. Imepungua 0.05, 0.0 ngapi? Imepungua kidogo kiasi kwamba najua nikiuza kilo 10 nakuwa nimeshakata kilo 1. Hayo yote ni viwango vya ubinafsi ambavyo vipo katikati ya jamii na tunafikia mahali tunavizoelea kwa sababu vinafanyika mara nyingi. Lakini leo niko hapa kusema na wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatana nasi kwamba kuongezeka kwa kiwango cha ubinafsi inamaanisha kuondoka kwa kiwango cha utu, kiwango cha ubinadamu ndani yetu, na kwamba hivi vitu hata tusivione vidogo, kwa sababu hiki kidogo ndio kinachokuwa na baadaye kuwa kikubwa. Ni sawa na tunapozungumzia sumu. Sumu ya nyoka ni sumu ya nyoka, nyoka mdogo, nyoka mkubwa. Sumu ni sumu, na yule nyoka mdogo ndio ambaye baadaye anakuja kuwa joka kubwa lenye kuweza kuleta madhara makubwa, na huyo nyoka mdogo sumu yake inaweza kuua mtu mwingine. Kwa hiyo haya madogo madogo ndio ambayo tunatakiwa tuanze kuyafanyia kazi siku kwa siku ili kuhakikisha kwamba utu wetu na thamani ya utu wetu inalindwa. Lakini mimi nimeongeza kitu kimoja ambacho nyakati hizi kinatokea sana, ambacho kinaenda sasa kuonekana pia cha kawaida, habari ya kubeti. Habari ya kubeti ni habari pia mimi naiweka kwenye kundi la ubinafsi, kwa sababu unapobeti unachukua pesa unakwenda kuiweka mahali, alafu wewe unapata pesa nyingi zaidi, japo wengine wanapoteza, lakini yule anayepata basi anapata pesa nyingi zaidi kwa kuweka pesa kidogo, na anapata pesa nyingi, lakini ile pesa aliyoweka pale haikwenda kuzalisha chochote. Yeye mwenyewe hajazalisha chochote, hajafanya kazi ya kuzalisha chochote, na ile pesa anaiweka pale haizalishi chochote. Sasa sisi kama jamii, kwa mfano sisi hapa Tanzania, tunawategemea wakulima walime chakula. Tukiwa hapa Dar es Salaam pasipo na mashamba, tuende masokoni tununue vyakula tule. Tunawategemea wale watu. Tunawategemea wafanyakazi, wanafanya kazi maofisini, wanatupa bidhaa za maofisini, sabuni, wanatupa michele iliyokobolewa toka mpunga, wanatupa unga, wanafanya kazi kwenye viwanda na maofisini. Tunawategemea wafanyabiashara wanaochukua mazao hapa, kabeba mchele Mbeya, kauleta Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam napata chakula, namtegemea yule aliyekwenda kubeba chakula Mbeya, kaniletea Dar es Salaam. Huyu ni mfanyabiashara, mimi ninamtegemea. Lakini tuna watoa huduma, watoa huduma nao wanaingia kwenye wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine. Nahitaji ushauri wa kisheria, ninakwenda kwa mwanasheria ananipa ushauri. Nahitaji kuandika mahesabu yangu vizuri, ninakwenda kwa accountant, ana kampuni yako hapo, auditing firm, ananipa maelezo ya kunisaidia. Hao ndio watu tunaotegemea: wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara. Ndani ya wafanyabiashara kuna watoa huduma. Sasa wewe unayekwenda kubeti, kijana umri miaka 25 ambaye taifa hili tunakutegemea, unakwenda unaweka pesa zako, alafu unategemea upate pesa nyingi zaidi. Huo ni ubinafsi, kwa sababu kwa namna fulani hujaangalia kwamba sisi kama taifa tunazitegemea hizo nguvu zako ukazalisha chakula tule kama unalima.
Ukazalisha bidhaa kiwandani, tupate bidhaa tuinunue kama unafanya kazi kiwandani. Utoe huduma kama umefanya kitu chochote ambacho kinaweza kutupa huduma kama jamii. Lakini wewe kufikiria tu una hela yako ndogo 1000 ukaweka upate milioni, ni aina ya ubinafsi wa kufikiria kwamba sisi wengine hatukuhitaji. Na hebu fikiria ili uweze kuona picha hii vizuri kwamba kubeti ni aina ya ubinafsi ambao ni uharibifu kwenye jamii. Fikiria kwa mfano vijana wa Kitanzania wanaolima kule mashambani mikoani, kama kwa mfano wangekuwa ni vijana milioni 10 wanalima, wote waanze kubeti, wawachie wazee huko sijui miaka 60 mingapi wao wanashika majembe huko, tutapata chakula hii taifa? Wanabeti wote wanaweka hela, wanategemea wapate hela nyingi zaidi. Tutaishije huku nchini Tanzania? Kwa hiyo mimi naweka hiyo kwamba ni kiwango pia cha ubinafsi ambacho kiko pale na kinapoteza utu wetu. Haya mambo yote niliyoyazungumza hapa, kuna kuonekana fulani kwamba ni kawaida kwa sababu yanafanyika mara nyingi, lakini haya mambo ni mambo ambayo ndiyo msingi wa uharibifu na matatizo mengi tulionayo katikati ya jamii zetu. Kama kuna habari ya umaskini, ukosefu wa ajira, kuna habari ya uchumi kuwa mgumu, habari yoyote ya ngumu tunayoiona katika taifa letu inahusiana na viwango hivi vya ubinafsi tunavyovizungumza. Lakini changamoto tulizonazo ndani ya ndoa asilimia zote ni ubinafsi. Ndio changamoto, ndio asili, na ubinafsi unaendana sana na dhambi. Ndio asili ya uharibifu ndani ya ndoa zetu. Lakini ubinafsi huo sasa tunapoutazama kwa kiwango kingine cha juu zaidi, tunaona nini? Ndipo tunaona wanaume ambao wanawaua wake zao. Ndipo tunaona wanawake ambao wachache, inatokea mara chache kwa wanawake, wanaua pia waume zao. Tunaona vijana wetu wa kiume wanaua girlfriends zao, wanawakaba shingo, wanawaua. Tunaona wizi na ujambazi. Tunaona hayo katika viwango vya ubinafsi vinapoendelea kukua ndani yetu. Kumbe yule nyoka tuliyemwona kama mdogo, baadaye anakuwa joka kubwa, anakuwa maangamizo kabisa yaliyo wazi kwenye jamii zetu. Utoaji mimba tunauona ni kuua mtoto asiye na hatia. Lakini pia kuruhusu talaka kati ya wanandoa, wakati mwingine kwa sababu ambazo zinazuilika kabisa, zingeweza kuzuilika watu wakazitatua. Lakini mtu anaona mimi najisikia kwamba hapa nimeshaamua kwamba naondoka. Lakini wakati huo tunaua watoto kisaikolojia. Mtoto anahitaji kupata malezi ya baba yake na mama yake wakati wote, muda wote, kadiri inavyowezekana. Hata sio kupata malezi ya baba yake na mama yake kwa zamu, kwamba mwaka huu yupo huku, mwakani yupo kule. Wakati mwaka huu yupo huku anapata malezi kwa mama yake, anahitaji na ya baba yake wakati huu huu. Tunawaua kisaikolojia kwa ajili ya viwango vikubwa vya ubinafsi sasa vinapojitokeza. Na ni mara nyingi Watanzania wengi tumekuwa wepesi kunyosheana vidole kwamba bwana, kuna majambazi kule, kuna wauzaji wa madawa ya kulevya wanatuharibia vijana. Ni kweli ni ubinafsi wa kiwango cha juu sana kuuza madawa ya kulevya na kuharibu vijana wetu wa Kitanzania, kuharibu watoto wa watu wengine. Muuzaji wa madawa ya kulevya hawezi kufurahia mtoto wake atumie madawa ya kulevya. Ni kiwango kikubwa cha ubinafsi kuwauzia watu wengine vitu ambavyo ni uharibifu. Lakini huwa tunawanyoshea vidole wale wanafanya danguro, wanawauza watoto wa wenzao, watoto wa kike, watoto wa kiume. Wale ni mafisadi, wamefanya 1 2 3, tunawanyoshea vidole, lakini tunasahau vidole hivi kimoja kikienda mbele, vinne vimekuja kwangu. Kiwango cha ubinafsi ambacho ninacho kwenye maisha yangu siku kwa siku ndio uharibifu unaoonekana kwa ukubwa tunapoona haya makubwa yanatokea, lakini wote ni ubinafsi. Na vile inavyoongezeka taratibu, ubinafsi unavyoongezeka taratibu, ndivyo unavyoua utu na ubinadamu katikati yetu, kiasi kwamba imefika mahali sasa hivi tunaishi binadamu tunaogopana. Siku moja nilikuwa nazungumza na wanandoa. Walikuwa ni wanandoa ambao ni wafanyakazi wameajiriwa. Wale waajiriwa ilikuwa kwamba huyu mwanamke analipwa mshahara na kampuni iliyomwajiri, lakini ikitokea amekufa, warithi wake wanapewa pesa nyingi sana. Huyu mwanamke akitokea amekufa akiwa kwenye ajira, warithi wake wanaweza wakapewa pesa kiasi cha pesa kinachofika hata milioni 300, 400. Sasa siku hiyo naongea nao, nawaambia mmejaza nini? Tunaangalia watu walivyojaza. Wengi kabla hawajaoa, hawajaolewa, wanawajaza wazazi wao, wakioa, wakiolewa, wanawajaza waume zao, wake zao. Sasa nikawa naongea na wale wanawake, wakawa wananiambia, bwana, hii fomu hivi nilivyojaza warithi, maana huyo mmoja aliyekuwa anazungumza alijaza mrithi ni mumewe na pamoja na watoto wake. Akasema yani yeye ile fomu mume wake akiiona kwamba kichwa chake yeye kina thamani ya milioni 400, hicho kichwa kitaondolewa usiku, anaweza akanyongwa akauawa. Ni viwango vya ubinafsi ambavyo vinakuwa vikubwa kwenye jamii yetu kiasi cha kutisha, kiasi cha kuogopesha.
Kiasi cha kutisha, kuogopesha. Yaani mwanamke anajua kabisa, anaogopa kwamba mume wake akijua kwamba thamani ya uhai wake yeye unaweza kufika milioni 300, 400, mumewe anaweza kamuua. Kwa hiyo ni ubinafsi huo huo mdogo mdogo tulionao siku kwa siku ndio unaokuwa unafikisha kwenye madhara makubwa tunayaona katikati ya jamii zetu. Na ni muhimu sana tukayaangalia haya mambo yote na kuangalia jinsi ambavyo tunapaswa kuyafanyia kazi. Sasa katika taasisi ya ndoa, ukiingia katika taasisi ya ndoa, sisi kwetu hapa Tanzania kuna ndoa za aina tatu. Tuna ndoa za kimila ambapo tu wazazi, mshenga wanakaa wanapokea binti anamleta kijana, wazazi wanapokea mahari, wanakubaliana hapo, ile inakuwa ni ndoa ya kimila imekamilika kwa namna yake. Lakini tuna ndoa za kidini, aidha ni Muislamu unafungia msikitini, ni Mkristo unafungia kanisani. Lakini pia tuna ndoa za kiserikali. Sasa katika mazingira haya ya ndoa, ukiangalia ndoa za kimila ambazo zinaendana na usimamizi wa desturi zetu na tamaduni zetu wa Tanzania, hapa tunakutana na mafundisho yale ambayo yalikuwa yanatolewa kimila, kijadi, kijamii. Mafundisho ambayo wanawake waliyapata kwenye unyago, wanaume waliyapata kwenye jando. Yale mafundisho ya unyago yalimfundisha mwanamke kutunza watoto wake, kutunza familia yake. Hayakumfundisha ubinafsi, yalimwambia angalia familia yako, angalia watoto wako. Lakini yalimfundisha mwanamke kutunza usafi wake. Lakini ukisikiliza mafundisho yale kwa habari ya kutunza usafi wake, mwanamke alikuwa anaelezwa hakikisha uko msafi muda wote, hakikisha uko msafi kabla hujaenda kulala, hakikisha uko msafi nyumbani, mumeo asije karudi na kukuta unanuka jasho. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi ambayo mwanamke anafundishwa habari ya usafi wake, lakini ndani yake imebeba yeye sio ubinafsi wake, bali ni kumjali mume wake. Tunajua usafi ni afya kwa mtu binafsi, usafi unamfanya mtu binafsi ajisikie vizuri. Lakini katika yale mafundisho ya unyago ulikuwa usikii wewe mwanamke hakikisha unapendeza sana kwa ajili yako mwenyewe, unapendeza kujifurahisha mwenyewe. Hapana, alikuwa anaambiwa hakikisha wewe ni msafi, kwa sababu mumeo akirudi anatakiwa kukute msafi nyumbani. Kwa hiyo kulikuwa hakufundishwa ubinafsi kwa namna yoyote. Lakini mwanamke alikuwa anafundishwa kupendeza, anaambiwa pia pendeza, mume wako anahitaji kukuona ukiwa umependeza. Kwa hiyo unakuta bado hata mafundisho ya usafi wake, ya kupendeza kwake mwanamke, ilikuwa ni kwa habari ya mumewe anavyotakiwa kumkuta, ni kwa habari sio ya ubinafsi, ni kwa habari ya kumthamini mume wake. Lakini wanawake walifundishwa kufanya kazi kwa bidii, fanya kazi za mikono, suka vitambaa, suka mikeka iwepo pale nyumbani, suka masweta, suka nguo. Tunaosoma Biblia imeeleza vizuri kwenye ile Mithali 31. Wanawake walifundishwa kulima bustani, kulima mazao, kuhakikisha kwamba nyumbani pako vizuri. Lakini kulisha watoto, wanawake walifundishwa kupika chakula na kulisha watoto vizuri. Tena mwanamke alifundishwa kwamba ni lazima uhakikishe watoto wako wamekula vizuri na mumeo amekula vizuri, ndipo wewe ule chakula. Hawakufundisha ubinafsi kwenye asili yetu. Wakati mwingine huwa najiuliza, hivi hii habari ya ubinafsi ambayo saa hii inaendelea kukua kwenye jamii yetu, na sisi wakina mama tunapobeba ubinafsi ni shida, kwa sababu hata watoto tunaowalea ndio hawa vijana wetu ambao wanakwenda vyuoni wanauana, ndio hawa vijana wetu ambao wanageuka wezi, wanageuka majambazi. Ni kwa sababu asili ya jinsi tulivyowalea tangu tunawazaa, tumebeba ubinafsi wa kujitazama mimi, tumeacha ile asili yetu ya mila zetu, jadi zetu na desturi yetu za kuwajali wengine. Laiti watoto wangekuwa wanashuhudia jinsi tunavyojali wengine muda wote toka watoto tunawanyonyesha, wanapata akili, wanakuwa huko, uwezekano mkubwa ndani yao kungejengeka kujua kwamba utu wa binadamu, ubinadamu wa mtu upo katika kumjali mtu mwingine, wangekuwa wamejengeka hivyo. Katika jando wanaume walifundishwa, mume alifundishwa kulinda familia yake, kulinda mkewe, kulinda watoto wake. Mume alifundishwa kwamba mke wake anapokuwa mahali anatakiwa anatembea nyuma yake, kwa sababu lazima aangalie usalama wa mke wake muda wote. Alifundishwa kupambana na adui ili kulinda familia, kupambana kutafuta mahitaji ya familia. Lakini alifundishwa kuangalia sana mkewe akiwa mjamzito na kuhakikisha mazingira yote yako salama yanayomzunguka. Kwa hiyo unaangalia mume naye katika jando hakufundishwa ubinafsi, alifundishwa kujali, alifundishwa kujali wengine. Ndio utu ambao ulikuwa unahimizwa katika mafundisho yale ya mila zile, ndoa zile za kimila katika desturi zetu. Sasa hii elimu ya kwamba mwanamke jijali kwanza wewe, hii elimu imekuja sana na mambo ya sasa hivi tunayozungumza, haki ya mwanamke na vitu vya jinsi hiyo. Mwanamke jijali kwanza wewe, ukipika chakula kula kwanza wewe, chagua vipande vizuri vya kuku kula kwanza wewe mwanamke. Ukishakula ndio uangalie mmeo.
ndio uangalie watoto wako. Haya mafundisho inabidi tuwe tunayaangalia. Wanasemaga za kuambiwa changanya na za kwako, tuyaangalie kweli yana faida. Lakini pia nilikuwa na tafakari, sijasikia siku kwenye mafundisho ya haki za binadamu zikimfundisha mwanaume kwamba na wewe mwanaume ukisikia usiku kuna kitu nje kinapiga kelele, na wewe mwambie mkeo, alo, amka, nje kuna kitu kinapiga kelele. Kwa sababu kama mwanamke tunamfundisha kila siku kwenye habari ya haki ya mwanamke kwamba wewe ukipika chakula kula kwanza kizuri. Lakini kwenye unyago alifundishwa kupika chakula, lisha kwanza mumeo, lisha kwanza watoto wako. Sasa huyu mwanamume ambaye alifundishwa tangu wakati ule wa jando, alifundishwa kuhakikisha anaangalia usalama, anaangalia ulinzi, anaangalia mahitaji ya familia. Naye je, anafundishwa hivyo? Au ndivyo ambavyo tunatarajia? Tuyabadilishe mambo yote yale mema ya jadi zetu tuliyofundishwa, tuyabadilishe, tutengeneze ubinafsi ndio namna ya kufikiri. Kwa hiyo mwanaume naye ajiangalie, aache kuangalia familia, aache kuangalia ulinzi wa familia. Na mambo haya unapokuta tangu jadi mwanaume alifundishwa kuangalia ulinzi, ndio asili ya Mungu alivyoumba. Asili ya Mungu kampa mwanaume nguvu. Kwa hiyo yeye kwenye eneo lake la kuhakikisha ulinzi alitakiwa ahakikishe ulinzi kwanza wa familia yake. Kuna hatari nje anatoka yeye anaweza kupata yeye madhara, lakini kwanza familia yake inabidi iwe salama. Lakini kwenye utunzaji wanawake tumepewa, na ndio maana hata tuna chakula cha kulisha mtoto kuanzia mchanga. Mimi nina chakula tumboni akiwepo, Mungu kaniwekea, namlisha akiwa tumboni kupitia kitovu chake namlisha, na akizaliwa namlisha kupitia nyonyo. Kakiwa mkononi hivi kadogo na kalisha bado kanakula. Na ndipo asili hiyo jadi zetu zikatufundisha toka siku zote kwamba kwenye ndoa za kimila, sasa mimi ninapopika chakula, kwa sababu kwenye kulisha ni eneo ambalo Mungu kaniumbia, na ndio maana kaniwekea toka tumboni, kaniwekea katika ziwa, ananiwekea ninapopika toka mtoto mdogo, nampikia uji, namlisha kwanza mwanangu, ndio nakula mimi. Nikimlisha mwanangu namlisha na mume wangu, ndio nakula mimi. Sasa haya mambo ya asili tunatakiwa tuangalie siku zote namna ambavyo tunaweza kwenda nayo ili tusiyapoteze. Lakini pia eneo hili la ubinafsi, dini zetu, ndoa za kidini zote, hakuna dini inayomfundisha mtu jijali wewe usimthamini mwenzako. Inakuambia mjali mwenzako. Tena kwa mfano sisi Wakristo tunaosoma Biblia tunaambiwa kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Tunaona hiyo kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo unamuona mwenzako bora, unamthamini mwenzako kabla ya wewe mwenyewe. Lakini Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, mstari mmoja ambao katika mistari ninayoipenda sana, tusichoke katika kutenda mema. Kutenda mema ni habari ya kumtendea mwingine. Yote yanaeleza utu ule ule. Utu huu ambao unaelezwa ni vile vitu ambavyo tunaviona kwenye asili, ni vitu ambavyo mtu ameumbiwa na Mungu. Mungu yeye ni upendo. Mungu aliupenda ulimwengu akatuumba kwa sura na mfano wake, kwa kuwa alitupenda. Na yeye asili ile ya uungu ameweka ndani yetu. Kumbe na sisi tumeumbiwa kutokuwa wabinafsi. Utu wetu, ubinadamu wetu unahusu kumjali mtu mwingine kabla ya mimi mwenyewe, kumthamini mtu mwingine kabla ya mimi mwenyewe. Kila ninachokifanya niangalie thamani, ubora, upendeleo ninawatendea wengine kabla sijajitendea mimi mwenyewe. Sasa tunatokaje hapa? Tunatokaje? Anza kwanza wewe. Nianze kwanza mimi. Anza kumjali mwenza wako. Mwanamke unayefuatana nami, anza kumjali mume wako. Huo ndio Ukristo. Kama wewe ni Muislamu, huo ndio Uislamu. Anza kumjali mwenza wako. Mungu anataka ufanye hivyo kama ambavyo Mungu anatujali binadamu. Haya mafundisho tunayoyapata kila siku yanayohusu ubinafsi, wanasema za kuambiwa changanya na za kwako, changanya na za mbayuwayu. Kama ni habari ya kusoma, kama mwanamke unainuliwa na haki ya wanawake, unaambiwa wewe mwanamke uinuliwe, unapewa ufadhili, unasoma. Unapoinuliwa, ebu inua na watoto wako, inua na mume wako. Usikubali kuinuliwa wewe mwanamke ukaacha nyuma watoto wako, ukaacha nyuma mume wako. Mafanikio yanayomwacha nyuma mwanao, yanayoacha nyuma mumeo, sio mafanikio ya kweli. Mwisho wake ni maumivu na ni mateso. Kama ni biashara, unainuliwa mwanamke, unafundishwa fanya bidii, fanya biashara. Mimi sikatai, si vibaya, ni vitu vyema sana. Soma, fanya biashara, uinuliwe sana. Ukiinuliwa kwenye vyeo kazini ni vyema sana. Ni makusudi ya Mungu wetu kwamba tuinuliwe toka utukufu hadi utukufu. Unapoinuliwa, hakikisha unainuka pamoja na mume wako. Hakikisha unainuka pamoja na familia yako. Usikubali kuiacha nyuma, kwa sababu ubinafsi ni kinyume na utu wako. Utu wako unamaanisha lazima uwapende hao. Biblia kwa sisi Wakristo inasema asiyependa wa kwao Ni mbaya kuliko asiyeamini kabisa. Kwa hiyo uwapende wanadamu wengine, uwaelekezee fadhila, uwaelekezee upendeleo, na lazima uanze na mumeo, uanze na watoto wako, na watu wengine wafuatie baadaye.